Abanyala mwe, abanyala mwe, mani mwicheno mwiche vamama mwicheno, vamama mwicheno mwicheno, DJ simamisha. Vamama ndaha mwicheno muri, ndaha mwiche bulekeno, mwosi mwiche bulekeno, mwiche bulekeno. Aya musigeno tafadhali kwenye okhorora mkutano khwenyerana. Musigeno musigeno. Aya vamama mwosi mwicheno. Mani banyala mwe, abanyala mwe, mumbe mahesio mahesio mahesio, banyala mumbe mahesio mahesio mahesio. Mukaribisiangia omusoleli uno Mubwayo. Mbeyakho nimukaribisia Mubwayo kabisa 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 kabisa. Ni lero omwicha wefwe akendere nende basiani befwe babili. Buliano nende Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ebundolekho nimukaribisha Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kukenderano nende Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ndolekho salamu cha Mheshimiwa Wetangula. Kwa sababu ya wakati nitamwalika mgeni wetu ambaye pia ni ndugu yetu. Aya, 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 my brothers. Sawa. Murio mno. Murio mno. Aya, haroli ndwere lihasi. Eligare lihasi. Eligare lihasi. Aya, murio mno. Sawa. Mwihe ligarasi. Aya, murio mno. Ndahahutulie, nataka kualika ndugu yetu, rafiki yetu ambaye mnajua anatujali kila mara. Wakulima wa mchele mlipokuwa na shida,
Alifika hapa akaleta shilingi milioni 60. Ukweli ama uongo? Mulipokuwa na shida ya mafuriko, amekuja hapa akazindua mradi wa World Bank kwa shilingi bilioni 6 ya Lower Nzoia program. Wengine wamecheza cheza nayo, lakini kuanzia August akiwa rais, mradi utakamilika. Kwa sababu ya nyinyi, barabara kutoka Ruambwa hadi Maumau hadi Namabusi iko guaranteed kuwekwa lami kufikia huyu rafiki yetu. Na nyinyi mnajua huyu jirani wetu tumekuwa tunampenda, tunamsaidia kila mara, lakini hatuoni chochote. Eoke muhasi ochiayo mwaka kuno sindi siumeno, mwaka kwokhubiri haba haba haba, okwokhutaru haba haba haba, yakhuchobola khuri mashini yayo ilikho ne shida kidogo. Nekhari khubola khuri khukonyekho mundu onacha nakhoma khanala nikhulola sindu ama mulola murie kharo onyala okhoma bindu bino maendeleo kende khabunyala ali ano mumulola da. Kwa hivyo mwaka kuno khubola mbu sikhunapangwa nende jirani. Mubwayo tunasema hatufanyi nini? Hatufanyi nini? Nisikie nduru ya Chief Hustler Mubwayo. Karibu ndugu.
Aya, wangwana wa Bubwayo wa mjambo, Budalangi mulembe, muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu itsomiwe. Basi, si mnaona hustler ako area.
Kwanza mimi nawashukuru sana watu wa hapa naitwa Bubwayo. Watu wa Bubwayo, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tulikuja hapa na wewe shujaa Ababu Namwamba Smart, tukaomba kura yenu, na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Budalangi, nyinyi ndio mlitupatia kura nyingi kuliko dunia mzima ya Busia County. Na tuliunda serikali na tukasema hiyo serikali itafanyia Wakenya wote kazi, si namna hiyo? Hapa Busia tumejenga karibu kilomita 250 ya lami ile Mheshimiwa Ababu amesema kutoka Ruambwa kuja Mau Mau, hiyo barabara tutajenga na tutaweka lami. Nilikuja hapa nikiwa waziri wa kilimo, mulikuwa na matatizo, nikawaletea milioni 60 ya kwanza, na niliwaahidi wakati huo ya kwamba tatizo ya mafuriko hapa Busia na Budalangi tutaikomesha, na ndio sababu nilirudi hapa 2017 kwa mpango wa mambo ya maji ya Lower Nzoia. Tumeweka pesa hapo na World Bank ya bilioni 6 ili kuzuia mafuriko na pia kuwatengenezea maji ambayo itawasaidia ekari 10,000 mpya ya mchele. Tunaelewana? Watu wa Bubwayo, tunaelewana? Si nilikuwa hapa? Na mimi nataka niwahakikishie, hata kama hiyo mradi iko na lukumba lukumba kidogo, kwa sababu imeingizwa mambo ya rege ndani, baada ya hii uchaguzi tutakuja kunyorosha ili tupate ekari 10,000 ili watu wa hapa Budalangi waweze kuzalisha mchele, tuwe na chakula na muwe na pesa katika mifuko yenu. Tunaelewana? Hapa hapa Budalangi, huyu Ababu Smart tuliongea na yeye, tukakuja tukajenga Technical Training College ya vijana wa hapa Budalangi. Tumejenga ingine kule Teso North, Teso South, Matayos. Tumejenga sasa Butula, karibu tunakamilisha. Mimi nataka niseme kwa watoto wa Busia, tutapanga ili vijana wa hapa wasome ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili tuwapange na ajira tukienda mbele. Budalangi tunaelewana? Tunaelewana? Maneno ya stima hii tuliongea tukasema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Busia. 2013 watu 13,000 peke yake walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 90,000 tumewaunganishia stima, na bado tunajua manyumba mengi haijafikiwa na stima. Na wahakikishia hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka kila mtu apate stima kwake. Tunaelewana watu wa Budalangi? Lakini mnajua awamu ya hiyo serikali sasa imeisha. Mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8 iko mambo gani? Mnajua tuko na uchaguzi. Tunachagua serikali nyingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bubwayo, nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasema? Ati mnasemaje? Nyinyi hamupangwingi? Nyinyi hampangwingi? Tunasikia kuna majamaa kule Nairobi kwa maofisi na kwa mahoteli ati wanataka kutupanga ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Nyinyi watu wa Bubwayo, kuna watu mlituma Nairobi ati waende wapangie sisi nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Wale wako Nairobi ndio wataamua ama ni nyinyi? Wale ndio kusema ama ni nyinyi? Mtakubali ati watu wachache watupange? Ati wanataka kutupanga na mzee akitendawili, ati alafu alete handouts kidogo apatie hawa vijana. Nyinyi watu wa Budalangi hapa, hawa vijana ni watu wa kupangwa na handouts. Hawa vijana ni watu wa kupangwa na handouts. Tunamwambia mzee wa kitendawili, please, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts.
Hawa watu wa Kenya wanataka kupangiwa ajira, biashara na kila mtu ajisimamie na wajenge taifa lao. Tunaelewana? Ndio sisi tumekuja hapa. Si mnaona Omwami Musalia yuko hapa? Si mnaona Omwami Weta yuko hapa? Si mnaona Hasla ako hapa? Sisi wote tumesema tutaungana na tuweke Kenya kwanza. Watu wa Bubwayo, mnakubaliana na sisi? Mnasema tuungane na tuweke Kenya kwanza. Hebu nione wale wanasema tuungane. Tunaelewana? Tumeungana kwa sababu huyu Mheshimiwa Musalia Omwami alikuwa anaunga mkono kitendawili. Mimi niliunga mkono kitendawili. Huyu Weta amesukuma kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Sisi tukakuja tukasukuma Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nataka niwaambie kuna watu wanataka kutukwamisha kwa umaskini, eti ndio wao waendelee kututawala na kutukalia. Tumesema tunataka Kenya ya usawa, na mwaka huu hatupangi mambo ya viongozi, tunapanga mambo ya wananchi, na ndio tunasema Kenya kwanza. Watu wa Budalangi tunaelewana? Wale tunashindana na wao wa kitendawili anasema anataka kupanga mambo ya katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo sijui ya nani, atianzishe rege tena. Sisi tumemwambia my friend, mambo ya vyeo na mamlaka na mambo ya katiba itangoja mpaka tubadilishe uchumi kwanza, ili tuokoe wananchi mamilioni ambao wanahangaika na umaskini. Jameni, watu wa Bubwayo, mnataka ati tupange mambo ya viongozi kwanza ama mambo ya wananchi kwanza? Mnataka tupange mambo ya katiba kwanza ama mambo ya uchumi kwanza? Ukisikia Musalia Mudavadi anasema uchumi bora, pesa mfukoni. Weta anasema haki na usawa. Sisi tunasema bottom. Hiyo ni mambo yote ni ya nini? Ni ya uchumi. Ndio tumesema tuungane, tushughulikie uchumi kwanza ili mwananchi aokoke. Nyinyi mnataka tushughulikie katiba ama uchumi kwanza? Uchumi kwanza. Vile Musalia anasema, vile Weta anasema, vile Hasla anasema. Hebu nione wala anasema uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Na tumekubaliana ajenda yetu. Vile mnajua huyu Omwami Musalia alikuwa waziri wa fedha, ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana pale kwa uchumi, tunapanga hatua yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu hapa Bubwayo, si nyinyi wengi ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Certificate, diploma na degree wako nayo. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Ndio tumesema priority number 1, tarehe na 9 mwezi wa 8, agenda number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Tunasema jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Hata kama kazi yako wewe mtu ya hapa Bubwayo, hata kama ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio tunasema kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wa chini. Hawa wanaitwa micro, small, medium enterprise, hawa watu wa chini. Tumesema mwaka huu tutawasaidia hawa wafanyabiashara wa chini na pesa ya serikali, kwa sababu hawa hawajulikani kwa bank, hawana security, hawajulikani, na ndio kwa sababu wanakopa kwa Fuliza na wanakopa huko kwa Mashailok. Ndio wananchi wengi hapa wameingizwa tayari kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si wananchi wengi hapa wamekwama kwa CRB? Nikisema wale watu wako kwa CRB wamekuwa blacklisted, weka mkono juu nione. Sasa unaona hii balaa hii yote hii. Si. Eh? Mimi naona kama hamkusikia vizuri. Sikusema kila mtu aweke mkono juu. Nilisema wale wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa simu zao waweke mkono juu. So ni karibu kila mtu hapa. Ndio tumesema mwaka huu Kwa sababu tunataka kuokoa Wakenya mamilioni, tutawapatia pesa ya serikali kwa biashara yenu, na tumesema tunaweka 50 billion Kenya shillings kwa biashara ya hawa watu wadogo, ndio tuwaotoe kwa CRB, tuwatoe kwa mambo ya Shylock, ili kila mtu afanye biashara yake, kwa sababu kazi ni kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Nyinyi mnajua watu wa Busia, mimi nilikuwa juzi nikakuja kufanya harambee ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya kina mama, ni kweli ama si kweli? Mpaka yule mzee wa kitendawili akaanza kulalamika ati oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa kina mama, sijui ametoa milioni 2 kwa sijui nani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, waacha kulalamika sijui shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, ndio tuondoe madharau. Wewe mnanielewa? Ndio tuondoe madharau ya kiburi ya watu wachache. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Budalangi, sisi kama serikali tumeweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways. Iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi? Kuna makosa? Kuna makosa? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani bodaboda alipi ushuru? Kwani mwananchi mdogo alipi ushuru? Watu waache madharau na kiburi nani? Hii Kenya si ya watu wachache, hii Kenya ni yetu sisi zote. Na mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana Budalangi. Tunaelewana? Tunatembea pamoja? Tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili mambo kama hii ya Lower Nzoia Irrigation and Flood Mitigation Program iweze kufaulu, tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Wewe mkulima uweke pesa kwa mfuko na tupate chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tunasema kabla ya mwisho wa mwaka huu, before December this year, kila mmoja wenu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na kila mtu utaenda hospitalini, utatibiwa, kadi ya NHIF itakusimamia, utaenda nyumbani bila kulipa pesa yoyote. Hiyo ndio Kenya ya usawa tunatafuta kama Kenya Kwanza. Nyinyi watu wa Mubwayo na watu wa Budalangi na Busia, mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Kuna wengine ati wanajipanga na project na mtu kibaraka, ati mtu ambaye atakuja kulinda mali yao, alinde maslahi yao, awatengenezee vyeo, awatengenezee mamlaka. Mimi nauliza nyinyi, unataka Kenya ya watu wachache wanajitengenezea vyeo na mamlaka na kulinda mali yao, na hawa wenye hawana mali siku gani watatengeneza mali hawa ambao hawana? Kama wanapanga mtu ya kulinda mali yao, sisi tupange vile ya wale ambao hawana mali wapate mali kidogo. Jameni, tuinue biashara ya kila mtu na tuinue kilimo. Ama mnataka tuendelee tu ati watu wachache wako na mali, sisi wengine tunahangaika? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Budalangi, huyu jirani wenu analalamika saa ile mimi nikikuja hapa kufanya harambee ya bodaboda, kwani yeye ni maskini? Kwani yeye ni maskini? Si yeye ni tajiri? Hii pombe inamaliza watoto wetu, hii pombe yote zinatengenezwa kwa kampuni yake hapa Kisumu. Bilioni unakuja kulalamikia mama mboga amepatiwa 1 million. Kichwa yako sijui. Unaweza. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Tutashirikiana. Mnakubali tuungane na Musalia? Mnakubali tuungane na Weta? Tutengeneze timu ya Kenya Kwanza. Tutatembea pamoja na nyinyi. Hiyo serikali mko tayari? Ababu Smart awe ndani, huyu Maloba awe ndani, Medi awe ndani, hawa wadosi wawe ndani. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza!
Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mimi naona hapo kwa pesa mfukoni mnasema na sauti ya juu, sijui kwa kila mtu anataka kitu mfukoni. Sasa wacha nimuite ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Omwami Wycliffe Earthquake Musalia Mudavadi.
Haya, weka mabango chini kidogo, wale wako nyuma watuone, si namna hiyo? Haya, Mirembe, muli moyo, muli balamu. Asante sana. Ndugu yetu Deputy President amesema mengi sana kuhusu kwa nini tulikuja pamoja, si namna hiyo? Amesema mimi, Weta na yeye tukiongoza vyama vya UDA, vyama vya ANC na chama cha Ford Kenya, sera zetu zinashikana kwa hali ya mambo ya uchumi. Lengo letu ni kuinua Wakenya kutoka jangwa la ufukara, kwa sababu madeni yametufinya katika Kenya hii. Uchumi ni mbaya, watu wanalipa kodi kila kitu, hata airtime unalipa kodi. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tuokoe Wakenya kutoka kwa hali hii ngumu ya kiuchumi. Tuko pamoja kwa hiyo? Tuko pamoja kwa hiyo? Sasa mimi niliposukuma kwamba tuwe na tetemeko la ardhi kwa kisiasa, nataka musikie kabisa. Kwa Kinyala mnasema nini? Mtetemeko ni nini? Eh? Rudia. Patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Mnanielewa kabisa? Patron wa Azimio ni nani? Ni nani? Muhula wake umebaki na 180 days. Awe amemaliza muhula wake wa term mbili kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kile tunashangaa kama Wakenya ni kwamba yeye hataki kuenda kupumzika ama kustafu vile Mwai Kibaki alienda kustafu. Yeye anataka azidi kukuwa patron ili aweke mradi wake mzee wetu Raila awe kama president, alafu tena ateue mradi namba 2 yule atakuwa deputy wa president, alafu yeye awe patron ili azidi kutawala kwa njia ya kidirisha, na yeye ametoka mamlakani. Yani he wants to control the succession game. Jameni, nyinyi Budalangi, is this what you want? Is this what you want? When a president has served his term, or a president has served her term, the honorable thing to do is to allow the people of that nation, in accordance with the constitution, to make a decision and choose a leader or leaders of their choice without any intimidation whatsoever. Mimi nataka niwaambie kitandawili kingine ni kwamba hawa magavana ambao wanatembea huko na huko, kila gavana ambaye anajua alifanya mambo ya ajabu katika ofisi yake, mimi nataka niwaambie huyo gavana akijaribu kuzungumza, faili yake inaletwa juu, anarudi chini, anaambia just keep quiet, fata tu, because we shall protect you. We want to say this. Kenya Kwanza is not going to protect people who have misappropriated the funds of the people of the Republic of Kenya. Magavana walienda Naivasha juzi, wakakuwa na mkutano wa Azimio huko. Kule walipokuwa huko, walikuwa naulizana kwamba kila gavana alete kwa mchango wa Azimio karibu milioni 10 ama 25 ili wachangie kampeni ya Azimio.
Jameni, badala ya kuleta hizo pesa zifanye kazi hapa Budalangi na kwengine na Vihiga na Kwale, wanaambiwa mulete hizo pesa ziingie kwa kampeni ya Azimio. Hii ni kuhadaa wananchi wa taifa letu. We should not allow it to happen. Haya maneno ndio sisi tunakataa katakata. Tumeona mambo yanaletwa bila public participation. Kuna mfumo wa elimu ambao umekuja wa CBC. Wazazi wanaumia, watoto wanaumia, walimu wanaumia. Sisi tunasema tukipata mamlaka kama Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa Agosti, na mimi najua kwa hiari ya Mwenyezi Mungu mtatupatia uwezo huo, tutang'oa huo mfumo wa CBC, tulete mfumo wa elimu ambao unaeleweka na Wakenya wote. Hiyo ndio message sisi tunataka tupeleke. Tunataka tukomeshe watoto wetu ambao wanapotea alafu wanapatikana kwa River Yala na hatujui ni nani aliwaua. Tunataka tumalize mambo kama hayo, mambo ya extrajudicial killings. Tunataka Kenya iwe sawa. And I am sure tukishikana UDA, ANC, Ford Kenya, we are going to make the difference in this country. Are you going to stand with us and walk with us? Mimi ni mfuasi wa Man U, lakini siku hizi wanatu let down sana. Mimi najua Weta ni mtu wa Arsenali, hata hawa wako tabani kwa mambo ya mpira, lakini kwa slogan ya mpira hakuna slogan ambayo inashinda slogan ya Liverpool. Inasema we shall never, we shall never, we shall never. Mimi nataka niulize watu wa Budalangi, will you allow us to walk alone? Will you allow Chief Hustler to walk alone? Will you allow Weta to walk alone? Will you allow Mudavadi to walk alone? And I will not allow Budalangi to walk alone. Tunataka tusimame kama Wakenya. And I'm telling you, we are going to succeed. Hapa tunataka mjumbe wa Kenya Kwanza. Tunataka governor wa Kenya Kwanza. Tunataka MCA wa Kenya Kwanza. Ili we have a policy, a government that can be understood, a government that functions, a cabinet that is coherent, a cabinet that is consistent, a cabinet that generates policies that have been unanimously agreed, yani wamesikizana. Hatutaki cabinet moja anavuta huku, mwingine anavuta huku. Ruto yuko kwa cabinet kama deputy president, lakini juzi mtu alidanganya kwamba mswada ambao umeletwa bunge wa kubadilisha vile matokeo yatapeperushwa ati ilipitishwa kwa cabinet, na Ruto yuko kwa cabinet. He never saw that proposal kwa cabinet. Sasa ilikuwa cabinet gani ilipitisha hiyo maneno? Ujanja mnaotaka ama tukatae? Project mnaitaka ama mkatae? Na ukweli wa mama, sisi tulisaidia Tinga bwana, mimi nilimsaidia hata 2017 nikakuwa chief campaign manager wake, na Weta akakuwa kwa hiyo. Mimi nauliza Tinga, sisi tumekusaidia, mimi nilikusimama na wewe 2007, 2008. Weta akasimama na wewe 2013 na 2017, na mimi pia nikasimama na wewe 2017. Je, na wewe utasimama lini na sisi? Yeye anaweka jamu, hataki kutoa jamu. Sasa sisi tunasema kama ni hivyo, kama hataki kutoa jamu, waacha sisi tumtolee hiyo jamu, Mkenya mwingine apate nafasi ya kuongoza na yeye apumzike. Kenya Kwanza! Hebu nione watu wa Kenya Kwanza. Sasa wacha nimrushie ndugu yangu Weta, baba wa Roma, mama Wetangula.
Vandu befwe be Budalangi mulembe wakhera muli balamu.
Tumefurahi sana kuwa hapa na ndugu yetu William Ruto na Musalia kuambia tunataka kuona usawa inaingia katika siasa ya Kenya. Yale yote wamesema na kubaliana nayo, ni kuwaomba ndugu wa Budalangi, Kenya yote imeamua. Tumezunguka kutoka Pwani mpaka Turkana, tumezunguka kutoka Garissa mpaka sasa tuko Busia. Lugha ni moja tu, Wakenya wanataka kujichagulia serikali wanayoitaka. Wakenya wanataka kuwa na serikali ya watu wa chini. Mimi nataka kuona hata mama Pima katika kijiji awezeshwe kusomesha mtoto wake awe injinia, awe daktari, awe wakili. Tusiwe na nchi ambayo wengine wamejipatch hapo juu na watu wa chini hawezi kuinuka. Ndiyo sisi tunasema kama serikali ya awamu ya tano tutahakikisha elimu inakuwa ya bure kwa wanafunzi wa wazazi wetu, na sio tu kusema elimu ni ya bure alafu mtoto akifika shule leta kalamu, leta lunch, sijui leta activity, nunua basi nini. Hizi vitu zote zinasumbua wazazi. Tutahakikisha elimu ni ya bure na ni ya bure kwa kila mzazi. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutazingatia huu mradi wenu wa irrigation, na mnajua umekuwa unang'ang'aniwa na jirani yenu, kweli si kweli? Kweli si kweli? Sisi tuhakikisha huu mradi unabaki mradi wa Budalangi, mradi wa Busia, na mradi wenu tutaweka pesa ya kutosha hapo ili muweze kuzalisha chakula. Hapa Western mnajua sisi ni wakulima. Mwaka jana tulikuwa tunanunua mbolea kwa shilingi 3,000 kwa mfuko wa mbolea. Mwaka huu imepanda iko 7,000. Na Uhuru anashughulika tu na mambo ya handshake na mambo ya Raila. He's so busy trying to navigate who should succeed him instead of improving the lives of Kenyans. Sisi tumemwambia haitawezekana Uhuru kuchagua ni nani ataingia kwa ofisi yake. Ni Wakenya ndio watachagua. Mnataka achague au nyinyi mchague? Mimi vile mnajua 2013 tulizunguka hapa na Raila. 2017 tulizunguka hapa na Raila tukisema NASA hawa, NASA Ruto, NASA Uhuru. Uhuru na Ruto wakapita kando wakanasa Raila mwenyewe. Sasa mzee amechanganyikiwa, hata akisema mambo hayaeleweki. He is the number one defender of all the shortcomings of the Jubilee government. Na yeye ni mpinzani. Ametuacha sisi kwa mataa, vile tulikula tear gas na yeye amesahau, vile tulizunguka kila mahali amesahau. Sasa yeye ako kwa minovu ya Jubilee, hata anafikiri Jubilee will sit in some factory and manufacture votes for him. Haitawezekana. Kura ziko kwa wananchi na nyinyi ndio mtapiga kura. Na Raila akidanganywa ati Uhuru atampatia kura, Uhuru ana kura moja tu, hana kura zaidi ya moja. Atapiga moja, wewe utapiga moja, wewe utapiga moja. There is no factor of votes. And Raila should know this better because we have walked this journey with him. Yeye sisi tumemsukuma, tulisapoti babake, tukamsapoti yeye, tukarudia tena. We have supported him 4 times. Badala ya kurudisha mkono kwa Musalia au kwa Weta, kwa sababu saizi hatutembei na yeye, sisi ni wabaya. Wakati tulikuwa na yeye, tulikuwa watu wazuri. You can't have a turncoat like that in politics. We want politics that is respectful and determinate. Politics of people with principle. Politics of people who say what they mean and who mean what they say. Lakini tuko na watu matapeli, anasema leo hii mchana, usiku anasema ingine. That is the politics we want to get rid of in our midst. La mwisho, ndugu zetu wa Budalangi, nataka kuwaomba muendelee kushirikiana na sisi. Mimi hapa Budalangi, chama cha Ford Kenya, niko na watu yangu kina Powerso amekuwa hapa Msirimba, niko na kijana hapa mwenye anasimama hapa, Nilikuwa na kijana yangu hapa alikuwa anaitwa Siosi Siosi, nilikuja nikamzika hapa. Niko na mama Pauline ambaye ni president wa ligi ya wanawake wa Ford Kenya. Huyu ndiye Pawaso Musirimba wa hapa hapa Bunyala Central. Na waomba tushirikiane, tutengeneze Bunyala North, tutengeneze kaunti yetu. Na tuko na Bunyasi hapa ambaye anataka kuwa gavana wenu. Tunawaomba mumuunge mkono ila mletee mabadiliko. La mwisho, huyu kijana anaitwa Majimbo Kalasinga. Huyo ndiye mbunge mimi napigia kura kule Kabuchai, na yeye ndiye kitinda mimba kwa awamu hii ya 4. Kwa hivyo nikimalizia, look at what we are saying and listen carefully. Musalia na mimi, we have not joined William Ruto to look for positions. We have joined up with William Ruto to make a difference in Kenya. We want to make sure mambo inabadilika. Nikimalizia, si mnakumbuka mambo ya handshake? Baada ya handshake, kwa sababu najua hapa Busia kuna watu wanakimbia Azimio, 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 Azimio. Uhuru amepatia Raila miradi ya shilingi bilioni 200 tangu handshake. Iko mradi gani Raila ameleta hapa Busia? Iko mradi gani ameleta hapa Busia? Tangu handshake Raila amepata mawaziri. Ukivuka hapa ng'ambo kuna mawaziri wangapi? Rachel Mamo, Magoha, Tuju. Ukivuka hapa ng'ambo kuna mabalozi. Ukivuka hapa ng'ambo kuna madirectors, kuna ma PS. Ni ngapi Raila ametugawia hapa Busia? Iko Ababu huyu ni wa hasula, hakuna mambo ya Raila. Raila alimpata Ababu huko na handshake yake. Kwa hivyo lazima mchunge bantu befwe emo niyo wasio sekhulolela tawe. Muulile emo niyo wasio sekhulolela ta. Raila nalya nenye mwikura. Asante sana.
Asante sana wananchi wa Budalangi. Niko na mama mawili tu kama mzee wa hapa.
Bado mheshimiwa, nataka kukualika properly. Lazima
Sasa Mheshimiwa Musalia, our big brother.
Hii constituency yetu ya Bunyala tuko na ward 4. Hii ward ambayo tuko Bunyala Central, Bunyala North, Bunyala West na Bunyala South. Na nataka kutambua kwa heshima kabisa na kuwasilisha mbele yenu kama viongozi wetu ya kwamba MCA wote, waheshimiwa wote wa hapa mashinani katika hizo wodi zote 4 wako hapa, wako pamoja na nyinyi. Ninatambua hilo kama kitu muhimu kwa sababu wale watu wa kuzimia, kwa sababu hawana safari, wanatembea na vipesa vidogo vidogo, vipesa vya serikali, state resources, wakinunua MCAs. Literally MCA anaitwa, anapewa shilingi 100,000, anawekwa ndani ya box. Lakini hawa MCA wetu nataka kuwatambua kwa heshima, wamekataa kununuliwa kama samaki sokoni. So mimi nataka kwanza mpungie MCAs wetu mkono wa heshima na kusema kwamba mnawatambua kwa heshima. And so Mheshimiwa, my big brother Musalia, my big brother Weta, allow me with a lot of respect to present to you these four leaders who have stood firmly and have decided they are going to wear the Kenya Kwanza flag. And they are MCAs elected on different parties. Mheshimiwa Msirimba is a Ford Kenya MCA. Mheshimiwa wa hii ward ambayo tuko sasa hivi, Mheshimiwa Felix, where are you? Mheshimiwa Felix amechaguliwa kwa tikiti ya Labour Party. Mheshimiwa Tabu Were yuko wapi? Where have they stepped? They should join us. Please, kujeni. Kujeni hapa, mimi I'm presenting you to your leaders.
Wako hapa Mheshimiwa Felix, Mheshimiwa Tabu Were wamechaguliwa kwa tikiti ya Labour Party, na Mheshimiwa Caspar Ajuma Igwena Ndekwe amechaguliwa kwa tikiti ya ODM. This is the only ODM MCA, na tumenyakua, tuko pamoja na yeye. Anasema yeye ni Kenya Kwanza. So I want you to invite you, Mheshimiwa Msirimba, you are the godfather of this group. Sasa nataka kukualika rasmi, ualike wenzako ili waweze kujiunga na vigogo wetu rasmi. Sasa you are welcome. Tukaribishe Mheshimiwa Msirimba.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Ababu Namwamba, our deputy president ambaye atakuwa wa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, party leader wetu Musalia kwa chama cha NC, party leader wetu Moses Wetangula wa chama changu cha Ford Kenya. Mimi niko na maneno mawili peke yake. La kwanza, nimesha confirm, nimeambiwa nitangaze rasmi hapa kwamba hawa ndugu zetu party leader Mudavadi na party leader Wetangula, hawa watafanya kazi bila kuachana na deputy president, na mimi nasema kwamba muhakikishe kwamba vile mmeanza pamoja mtamaliza pamoja, na ninawahakikishia hivyo. Ni vizuri ama si vizuri? Watafanya kazi pamoja mpaka mwisho. Ule mtu anadhani kwamba Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi na deputy president watafika mwisho, anaota hawa wako pamoja kwa ukweli na kwa hakika. Jambo la pili na la mwisho, ningependa kuchukua nafasi hii kuhakikishia deputy president mbele ya party leader wangu Wetangula na mbele ya Mudavadi kwamba sisi Budalangi tuko ndani ndani ya Kenya Kwanza, na sisi tutaleta viti zote ya ubunge na MCA pamoja na ugavana. Asanteni sana.
Makofi kwa Msirimba proper paso. Sasa nataka kwenda kule Bunyala South, Nyalike Igwena ya Ndekwe.
Party leader wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Manueta, nawakaribisha hapa Budalangi. Mmekaribia? Mmekaribisha viongozi wetu. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Caspar Juma, na leo kirasmi natangaza kujiunga kwa chama yetu ambayo tunapenda, UDA. Na kama mnanijua vizuri sana, mimi ni mtu ambao huwa siogopi, na nikiamua kukusupport na kupatia support yote, tunahakikishia leo Mheshimiwa William Ruto kwamba support yetu tutampatia na kura tutamtafutia. Mko tayari kumpatia kura? Mko tayari? Na mko tayari kubadilisha uongozi wa Budalangi? Kupatia ule ambao utapatia tikiti ya UDA? Mko tayari? Basi kama mko tayari, mimi lengo langu kuu ni kwamba tunahakikisha William ameingia State House. La pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa ule mtu maji mingi kwa bunge. Hatutaki hapa Budalangi mtu wa kutupakia rangi kila shule. Tunataka mtu wa kujenga, si ndio? Na wao watu ambao watajenga Budalangi, watabadilisha Budalangi, wako hapa. Kuna Mama Medi, kuna Juma Bwoga. Hao si wanatosha? Wanatosha? Sasa sitawachosha, nimejua tuko hapa na wenzetu pia wanataka nafasi ya kuongea. Asanteni.
Haya, sasa kwa niaba ya Chief Hustler mnaniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Kaspa rasmi aondoe uniform ya chungwa avae yellow yellow ya Hustler Nation. Mnakaribisha yeye yefwale yengire yehale ahire mcha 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 mcha. Haya, Mheshimiwa Kaspa, karibu sana katika nyumba kubwa, nyumba ambayo inaenda kuunda serikali ijayo. Thank you very much. Sasa nataka kualika, nataka kwenda kule nyumbani aweze pia kuja kujiunga na sisi rasmi. Mheshimiwa Mko leo hali ya kuka masombo chule. Haya, tukaribishe Mheshimiwa Tabu kwa makofi.
Aya, Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Mimi kwa majina naitwa Barton Mintabu Were, MCA Bunyala West Ward. Mwaka 2017 nilienda Busia na chama ya Leba. Siku ya leo natoa uamuzi na kujitoa mbele yenu ya kwamba nakihama chama cha Leba, naenda chama cha UDA. Mnanikaribisha UDA! UDA! Mimi nitaungana na wenzangu wakina Samaki Kubwa, Ibuta Ihongo, tuko hapa na kina Silocha, Itara, wakina Elidimwa, tutaungana na nyinyi ili tuhakikishe mmoja kule Bunyala West mpaka mmoja apate tikiti, si ni kweli? Na tuhakikishe pia Bunyala mtu wa UDA ndio ataenda bunge. Maloba uko hapa na mama Midi mko hapa. Mosi mliwenyekea, mwelewane, tuende mbele. Asanteni sana.
Haya, nani mwe isolo ino ingire Asante sana Mheshimiwa Tabu. Nimalize na mheshimiwa wa eneo hili ambapo tuko, Mheshimiwa Felix Omanyi, MCA wa Bunyala Central Ward.
Haya, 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 haya. UDA, UDA, UDA. Mimi Deputy President nataka kuchukua wakati huu kukushukuru katika wodi hii ya Bunyala ya Kati. Jambo la pili, nataka kuambia ndugu zetu wale wanawania kiti kwa tikiti ya UDA ya kwamba tufanye siasa ya pamoja, kwa sababu baada ya nomination sisi wote tunataka kila mmoja wetu awe kwa nyumba hiyo. Kwa hivyo wale wanataka kiti cha MCA area hii, tuko na Mwami Otete, tuko na Mwami Boi, Mwami Mbalaga, Mwami nani? Yeah, hawa watu wote naomba ya kwamba tufanye siasa ya pamoja, tukijua kwamba ni mmoja tu ndiye atapata hiyo nafasi. Na abantu wa Bunyala Central, nataka kuzungumza kwa lugha ya nyumbani ya kwamba mimi watu wa hapa, ni ombi langu kubwa sana ya kwamba kuanzia Sieko hadi Siamungu tuanze kufikiria ya kwamba mtu akisema ya kwamba omwami Sibucha Mmadoi abapararie hareno lyanono orno Sieko hula Siamungu obwongo bwabo buholange bilayi omundu ahamuba ikura bana olinaho bandu basiru.
Kwa hivyo tuweke kura yetu kama bloku kwanza, tuangalie hawa ndugu zetu ambao wamesimama kwa UDA, tupatie mmoja wao. Nikimalizia, ndugu zangu Wetangula, ndugu yangu Bunyasi, ndugu yangu Mudavadi na Mheshimiwa Namwamba, mimi nashukuru nyinyi kwa sababu hii uamuzi mmefanya is long overdue. Sisi tumetumiwa kwa muda mrefu. Unajua nyinyi mmekuwa mkijenga nyumba wenyewe na mahali mmeenda hakuna heshima. Mheshimiwa Wetangula amekuwa minority leader in the Senate. Wakati alinyang'anywa hiyo kitu walipatia nani? Walipatia nani? Hiyo message unasoma ni nini? Si unaenda kwa wenyewe. Sasa nyinyi mshikane, tukue mahali ambapo pia sisi tunajivunia. And we are very happy for you. Finally, vile Mheshimiwa Tabu amesema, sisi tulipigiwa kura kwa Labour na mheshimiwa ndiye alikuwa party leader wetu wa Labour. Sasa alipogura kwenda UDA, wana UDA wote Bunyala mzima wana Labour wote Bunyala mzima waliingia wapi? UDA. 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 Kwa hivyo tusimame hivyo. And finally, to the deputy president, in the entire of Busia County, it's only this sub-county that stood with the Jubilee. But I want to report to you that you gave us a raw deal. But we shall have to forgive you for now, kwa sababu nyumba ilikuwa ya mwenyewe. Next time tunataka kitu kubwa. Mwami ndugu yangu, tunataka kitu kubwa kwa sababu sisi tuling'ang'ana, kura iliporudiwa bado tulitoka idadi ile ile, tukapiga hiyo kura na watu wengine walikuwa wamesusia, sisi tulipiga. Kwa hivyo sisi mkiunda serikali hii vile mnaenda kuunda, tuko na imani, patieni huyu jamaa kiti kubwa, patieni huyu jamaa kiti kubwa, ili na sisi pia tujisikie tuko ndani. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niruhusu nivalishe Mheshimiwa Omanyi ili aingie ndani ya nyumba rasmi. Sawa sawa. Sasa nataka kurudisha mic kwa ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Musalia ambaye ataita wabunge wengine. Lakini Mheshimiwa Musalia, kabla hujasema, niambie tu hawa watu wetu wa Budalangi. Abanyala engwe mubolanga mbwe muhubiranga Raila ikura. Lakini simbara ngula khwemera ano fwosi ahulire nali hawo mundu yosi yosi mweng'we omanyire Raila ohira Musalia Mudavadi. Aumao mundu khweng'we omanyire Raila ohira Wetangula. Aumao mundu khweng'we omanyire Raila ohira Ababu Namwamba. Fwosi khwabwayo nawe walinda yosi. Ewe walinda yosi. Khunarulayo fwosi, khurulilayo fwosi. Aya, tukaribishe Mheshimiwa Musalia akaribishe wageni wengine. Thank you very much.
Alafu pia kuna wale wanatarajia kupata nafasi. Kwa hivyo wakati natambua wajumbe na wale wanataka kuwa governor kama Mheshimiwa Bunyasi ambaye yuko na mimi hapa, wale ambao wanataka kuwa parliamentary candidates ama MCA candidates, mtu aandike vizuri karatasi wakati hawa wananena, walete hapa, nitawataja na labda mmoja wawili watasema kitu, si namna hiyo? Ndio tuende haraka. Sasa nataka nianze na wajumbe ambao wako na sisi hapa. Sijui microphone iko hapo. Tuanze na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka Kiharu, Murang'a.
Mubwayo oye! Mimi naitwa Ndindi Nyoro, kwetu ni Kiharu kule Murang'a, na nimefurahi sana kufika hapa Budalangi kwa sababu huyu Omwami huyu ni ndugu yangu na ni mtu naheshimu sana, na nimefurahia sana kuja hapa na viongozi wetu tukiongozwa na Chief Hustler William Samoei Ruto na Omwami Mudavadi na Omwami Wetangula. Na sisi wacha niwaeleze, mnaona nimetoka mbali.
Kule Murang'a, kule Kiharu, na mnajua kule Mlima Kenya ni kikapu kubwa sana na mzito ya kura. Si mnaelewa hiyo maneno? Mnaelewa hata rais ametoka kwetu. Sisi watu wa Murang'a na watu wa Mlima Kenya yote tumeamua kwa kauli moja, na tumeamua sisi wote tuko Kenya Kwanza, na tumeamua sisi wote tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Kenya yule ataapishwa ni William Samoei Arap Ruto. Na ya mwisho niwaeleze, si mnaona rais wetu saa ingine anaonekana na ile tigatiga haina miguu, si mnajua hivyo? Ile tigatiga haina mafuta. Kule kwetu tumemueleza, rais mwenyewe alikuja kwetu akatuambia huyo mzee hanaga network, na akakuja akatueleza maneno mingi hata siwezi taja kwa sababu naheshimu pia huyo kwa sababu ya umri. Sasa inakaa nageuka. Tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta, uko na jukumu yako we mwenyewe ya kufanya decision for yourself. Ukitaka kwenda nyumbani na heshima kama Mwai Kibaki, uko na hiyo decision ya kufanya. Ukiamua utakuja na hiyo project yako, Wakenya wawaagushe, muende nyumbani in shame, pia ni shauri yako. Kwa hivyo tumemwambia you do your decision, make your decision. Ukitaka kuendesha hiyo tigatiga, haina miguu, haina mafuta, shauri yako. Lakini sisi watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya mahasura wote tumeamua sisi tunaenda safari yetu, na safari ni ya mahasla kwa viongozi ambao wanajali masilahi ya Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo mimi nataka kuabiria rais nikiwa hapa Budalangi, wewe mimi kama naweza kuadvise, angalau mimi ni kijana mdogo, nikikwambia Wakenya wamekupea 2 terms. Rais wetu, wewe fanya kazi ile siku kidogo imebaki. Nyenyekea kama Rais Kibaki, enda nyumbani tafadhali. Wacha Wakenya wajichagulie rais yule wanataka, bila kuwashurutisha na bila kutumia machifu kuwawekea uoga. Na nimemwambia kule nyumbani, mnaonaga saa ingine nikionwa na William Ruto, wanatumiwa polisi 200 kunishika. Wanakuja wanasikia niko na taekwondo na najua karate, wote wanapotea. Mnaonaga Rigathi Gachagua akikuwa Hustler Nation, akaunti yake inatumiwa KRA. Nimewaambia kama wao ni wanaume wajaribu kuguza Omwami Wycliffe Musalia Mudavadi, watajua Ndindi Nyoro wako na taekwondo. Waache vitisho mingi na vitisho baridi, kwa sababu sisi hatununui uoga. Mimi watu wa Budalangi mnanunua uoga? Mnauziwa uoga? Hata mkipewa bure mnachukua. Mmeamua rais ni wetu ni wa Kenya Kwanza. Wacha nione kura ya hasira, kura ya hasira, kura ya hasira. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nataka nilete kwa wajumbe, niko hapa na mjumbe wa Malava. Wengine wakaribia hapa, microphone iko pale.
Harambee! Mimi kwa majina ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava. Kile mimi ningependa kuwaambia ni kuwa Musalia na Wetangula wamefanya kitu kizuri sana kuhama kwa huyu mzee anaitwa Raila. Sisi kura yetu kwa miaka mingi imetumiwa kwa njia mbaya, tumekuwa tukimpatia kwa njia mzuri, lakini maendeleo yote akipata, kama wakati alikuwa prime minister alipeleka huko Nyanza, wakati ameingia handshake, ameingia peke yake, amepeleka maendeleo yote huko. Kwa hivyo sisi watu wa Busia nawaambia Kakamega County tumeamua Kenya Kwanza, Vihiga tumeamua Kenya Kwanza, nawaomba na nyinyi muamue Kenya Kwanza. Na ningependa kuwatuma nyinyi, ndio mmeandika mbunge wenyu anaitwa Raphael Wanjala. Raphael Wanjala aachane na matusi kwa Mwami Musalia. Yeye sio liki ya Musalia, yeye afanani na Wetangula, hata hawezi kuongea Kiingereza kama Wetangula, awachane Wetangula.
Bandu befwe mulembe. Ese niyo mbunge we Kabuchai khusyama sya Ford Kenya. Elomo ndala yong'ene. Efwe bandu batajiri ne bali ne kimiandu bacha khunywa tasika muba. Bekisilingi bacha khunywa kinisi muba. Nefwe khukhenya ta basikari nokhwikisa ebyefwe nokhunywakho bititi, bakhupa echeki, bakhupa chifaini, fesi haso khwenyekho raha. Mwambulile? Ese silya Wetangula oyu sindya, silya Mudavadi sindya, silya William Ruto sindya. Mala ngekhola ndi khutayari khung'ona serikali. Orio Mheshimiwa Wycliffe.
Asante sana. Sasa Mama Beatrice Adagala atatoka mimi.
Wamama mpo? Budalangi, hebu nione mikono wale wanasema Kenya Kwanza ndio serikali inakuja. Ningependa kuambia kina mama, halo Budalangi mpo? Nani anacheza na sisi? Serikali iko hapa, serikali ya Kenya Kwanza. Harambee! Sasa ningependa kuambia watu wa Budalangi, hii serikali inatambua kina mama, hii serikali inatambua vijana na iko tayari kutengeneza ajira kwa vijana. Na yule ambaye tulisaidia last time amekula vyake, aende nyumbani na Uhuru Kenyatta. Budalangi mnasema na waende? Mnasema waende? Hebu nione kwa mkono wale wanasema waende, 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 waende. Na kuna mbunge hapa, vile Malula alisema, nilisikia amejibleach sana, amepaka Carolite. Rafael Riswa.
Haya, asante sana. Haraka Mheshimiwa Lunani.
Songa, songa, songa.
Itakuja huko.
Haya vijana oye! Budalangi oye! Akina mama hai! Mimi naitwa Kelvin Lunani, nikiwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Amani National Congress, na leo tumefika hapa. Tumefika hapa na vigogo watatu wakiwa wameongozwa na makamu wa rais wa UDA. Tuko na Mheshimiwa Musalia wa ANC, tuko na Mheshimiwa Wetangula wa Ford Kenya. Huu ni mrengo wa Kenya Kwanza. Nia yao ni moja, kuhakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya imeboreka, kuhakikisha ya kwamba elimu ndani ya Kenya ni ya kufaa mtoto wa maskini na wa tajiri, kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na mikopo bila riba ya juu. Lakini tuko na ule mrengo mwingine ambao umekuwa ni wa sarakasi, vitimbi, vitendawili na kutafuta nafsi, kugawana nafsi kule juu. Mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Budalangi, imefika wakati mfanye kuwa ndani ya serikali ili tuweze kuinua maeneo yetu. Makina kesa, makina kesa, noshinda, noshinda. Kesa, noshinda. Wajala noshinda. Ojamong noshindwa. Okoma noshinda. Makina kesa, makina kesa, noshinda.
Haya, asante sana. Tuende mbio kabla huyo hajanena. Nataka nilete Governor Sakwa Bunyasi anene. Mkae tu hapa. I'm with you.